Kama ilivyokusudiwa, kama Rais ulivyokusudia. Unaweka jiwe la msingi la ujenzi, na Mwenyezi Mungu akujalie kufungua kukata utepe wa kukamilika kwa jengo hili. Hayo ndio maombi yetu sisi wote. Kwa mara nyingine tena nilisema kule wengine hawakuwepo. Sasa mbona nakushukuru. Swala kubwa ni kwamba sisi tumezoea kufuga kuku, bata, na tumejifunza kufuga kanga, hatuna maarifa ya kufuga tausi. Maada umetupatia, utatusaidia tu katika utaalamu, ili isije ukaja ukauliza wale tausi wapo, wasema wamekufa. Kilichowaua nini? Kule kule kwenye tundu wamewafungia humo mpaka wakafa. Hey. Kwa naamini kwamba wale wataalamu walikuja kutusaidia kujenga mabanda pia tunakushukuru. Pia wataendelea kutushauri, kutusaidia katika utaalamu, na sisi tutatafuta watu wetu wajifunze kutoka kwao ili waweze kuangalia wale tausi vizuri kama makusudio yako yalivyokuwa. Tunaanza na 25, waje wawe 50, waje wawe 100, 150. Alafu na sisi sasa wakishatuzidi wale, tuanze sasa na sisi kutoa kwa watu wengine, moja mbili, njoo uchukue, msiende tena kule Ikulu. Lakini Rais, tunakushukuru sana kwa moyo wako wa ukarimu na moyo wako wa upendo kwetu na kwa wananchi wa Tanzania. Endelea na moyo huo. Asante sana.
Na zingine zinaendelea kujengwa ikiwa ni pamoja na barabara mlioipitia ambayo itaunganisha kwenye main road na itakuwa barabara yenye njia 4. Tayari tumejenga pia jengo la awali la ofisi pamoja na nyumba ya makazi ya rais. Na leo kama mnavyofahamu tuko kushuhudia uwekaji wa jiwe la msingi la ofisi ya Ikulu. Ofisi hii kama mlivyosikia itajengwa kwa mfano wa Ikulu yetu ya Dar es Salaam. Tofauti tu ndogo iliyopo ni kwamba hii itakuwa na ghorofa pia ya chini, basement, ambayo ya Dar es Salaam hainayo. Kila kitu kilichopo katika ofisi za Ikulu za Dar es Salaam kitakuwepo kwenye Ikulu hii mpya. Aidha, majengo yote yaliyojengwa hapa Chamwino kati ya mwaka 1977 na 81 yataendelea kuwepo. Hakuna hata moja litakalobomolewa. Tumefanya hivyo kwa lengo la kutunza historia ya Ikulu ya Dar es Salaam pamoja na Chamwino. Limejengwa katika mtindo wa tofauti. Ndani mle kuna mawe makubwa sana. Bafu la baba wa taifa lipo na tumeliacha hivyo hivyo. Sitting room pale imezungukwa na mawe. Ukiwa mwoga mwoga wa mawe mawe huwezi ukaingia. Lakini panapendeza. Umeshaandaa hizo hela? Zinaingia lini? Leo, kesho? Leo zinaingia. Basi ubarikiwe, ole wako zisiingie huko ita. Kwa hiyo Brigadier Jenerali, bilioni 2 mnapata, muhakikishe sasa mnajenga mnamaliza. Na mimi sina wasiwasi na ninyi. Nina uhakika mtamaliza. Hata hawa vijana nao wanahitaji masilahi yao baadaye baada ya kumaliza hili jengo. Kwa hiyo ni matumaini yangu ujenzi wa Ikulu huu utakamilika. Na kwa consultant TBA hakikisheni mnasimamia na kumalizika. 24.033 pamoja na
Eneo la ujenzi tarehe 21 mwezi wa kwanza 2020 tulianza na usafishaji wa eneo. Baada ya kumaliza usafishaji wa eneo, tukaendelea na ujenzi wa ofisi, lakini baada ya kumaliza ujenzi wa ofisi, hatua iliyofuata ni kuanza kuchimba eneo la ujenzi. Tulichimba eneo lote la ujenzi kama inavyoonekana kwenye picha na mitambo ikatumika kutoa kifusi. Lakini pia baada ya kukuta kuna mwamba kwenye eneo la ujenzi, tulitumia wataalamu wa kuchoronga miamba, lakini pia wataalamu wa kulipua milipuko kama inavyoonekana kwenye picha. Baada ya kufanya milipuko, tulitoa kifusi pamoja na mawe. Baada ya hapo tukaanza kufanya setting. Baada ya kukamilisha setting, tukahamia hatua ya kupanga boksi za footings. Tulivyomaliza boksi za footings, tukahamia kwenye kumwaga zege dogo kwa kila boksi. Baada ya kumaliza, tukahamia hatua ya kunyanyua nguzo ambazo kama zinavyoonekana kwenye picha zetu. Baada ya kumaliza hiyo, tukahamia hatua ya kumwaga zege la beam, ground beam. Baada ya kufumua ndivyo inavyoonekana kwa sasa. Tukaja tukafanya backfilling ya msingi na vijana wanaonekana wanashindilia eneo la ujenzi kwa sababu tumejaza kifusi cha kutosha. Lakini pia tumeendelea na ujenzi wa matofali katika msingi kama inavyoonekana, na pia katika eneo letu hili tumechimba kisima. Tuliwahusisha wenzetu kupitia DDCA, walituchimbia kisima, lakini wakati huo huo eneo hili limepandwa miti kwa ajili ya kuboresha mazingira. Kama inavyoonekana, vijana wamepanda miti ambayo inazunguka maeneo ya upande wa kulia na kushoto mwa saiti yetu. Lakini pia tumetembelewa na wageni mbalimbali kama inavyoonekana kwenye picha, Katibu Mkuu Ikulu. Pia tulitembelewa na Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi. Nashukuru Mheshimiwa Rais.
Asante sana kwa hayo. Sasa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mama Maria Nyerere na waheshimiwa marais wastaafu wanakwenda kukata utepe katika jiwe la msingi la ujenzi wa ofisi za Ikulu hapa Chamwino. Asante, tunaomba wapiga picha mpate picha vizuri za kumbukumbu hapo. Wapiga picha tunaomba mpate picha nzuri za kumbukumbu. Haya sasa wanashika 1, 2, 3. Makofi mengi sana kwa viongozi wetu. Jiwe la msingi linang'ara, linameremeta, limeandikwa jiwe la msingi la ujenzi wa jengo la Ikulu ya Chamwino, limewekwa na Mama Maria Nyerere kwa niaba ya Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya kwanza, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais mstaafu awamu ya pili, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tatu, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya nne, na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya tano. Sasa viongozi wetu wanakwenda kukata utepe kuzindua mitambo ambayo inafanya kazi ya ujenzi katika eneo hili, na wote wanakwenda wakiwa wanaongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru sana na tunafurahi sana kumwona mama yetu Mama Maria Nyerere akiwa mwenye afya njema, mwenye nguvu na anashiriki tukio hili muhimu sana kwenye historia yetu ya Tanzania. Viongozi wetu wapo tayari kwa ajili ya kufanya tukio hilo. 1, 2, Mama Maria Nyerere naye yuko pale. 3, makofi mengi sana kwa viongozi wetu. Asante sana. Na baada ya hapo viongozi wetu sasa tunaomba kupitia mkono wenu wa kulia, kupitia mkono wenu wa kulia tuje katika sehemu ya kuweka mchanga kwa ajili ya kumbukumbu. Naomba zile spedi ya makoleo 5 zilizoandaliwa Wakabidhiwe viongozi kwa ajili ya kuweka mchanga wa kumbukumbu katika eneo hili la jiwe la msingi la ujenzi wa ofisi za Ikulu Chamwino hapa mkoani Dodoma, wakiandika historia katika mwaka huu wa 2020, leo ikiwa ni tarehe 30 ya mwezi Mei. Asante sana. Koleo ya kwanza Mheshimiwa Rais, koleo ya pili waheshimiwa marais wastaafu, koleo tatu na Mheshimiwa Mama Maria Nyerere naye pia anashika koleo yake. Haya, wanasogea sehemu hiyo ya kumbukumbu. Naomba wapiga picha tuwe tayari kabisa kuchukua kumbukumbu hiyo. Haya, viongozi wetu wameshashika koleo, naomba tumkabidhi Mama Maria na Mzee Mwinyi. Asante. Wapiga picha angalieni mlivyosimama. Haya, 1, 2, 3, wanaweka sasa. Makofi mengi sana kwa viongozi wetu. Tanzania oye! Tanzania oye! Naam, viongozi wetu sasa wamekamilisha uwekaji wa mchanga katika sehemu hii, na sasa naomba Mheshimiwa Rais waongoze waheshimiwa marais wastaafu Mama Maria Nyerere kurejea katika viti kwa ajili ya kuketi, wakati makundi mengine yanakuja kuweka mchanga katika eneo hili. Na naomba bila kupoteza wakati niwakaribishe sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Spika, Jaji Mkuu, mawaziri wakuu wastaafu, waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Captain mstaafu George Mkuchika na Mheshimiwa Dr. Isdor Mpango, Philip Mpango, pamoja na makamu mwenyekiti wa CCM Bara. Sote tushike spedi hizo kwa ajili ya kuweka mchanga wa kumbukumbu. Wapiga picha, naomba tuhakikishe tunapata picha hizo za kumbukumbu kwa usahihi. Naomba wakabidhiwe viongozi wetu wote. Naomba tumkabidhi Mheshimiwa Pinda. Asante, tunashukuru sana. Mtoto wa mkulima ndani ya nyumba. 1, 2, 3. Viongozi wetu sasa wanaweka mchango wa kumbukumbu. Makofi mengi sana kwao. Asante, tunashukuru sana, tunashukuru sana. Naomba sasa niwaite kundi la pili, kundi linalofuata, kundi la tatu. Namuomba katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, namuomba katibu mkuu kiongozi, naomba viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Naomba sasa tuungane katika picha hiyo na tukio hilo.